Jamali Hardware ni duka la vifaa vya ujenzi vya aina mbalimbali kama vile mabati ya kuwezekea, tiles aina na saizi zote, shower tubs, air condition, water pumps pamoja na vifaa vingine vingi vya ujenzi kutoka China, India na Uturuki. Jamali Hardware linapatikana Miti Ulaya Zanzibar na ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Jamali Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0772 11 30 30 au 0772 20 11 65. Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV pamoja na Muislamu mwenzangu popote ulipo. Tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku ya leo ni siku ya kwanza kati ya siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alfatah TV tumeamua kuingia katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuongea na waumini wa Kiislamu namna gani wameweza kuupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na je, wana nasaha gani kwa waumini wenzao? Karibu kuwasikiliza.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani nimeupokea kwa mikono miwili na namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kutuletea mwezi mtukufu, mwezi mwema tunaopata kwa kila mwaka kwa mara moja. Tunapaswa kujitahidi kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kuitumia fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio kama ni mwezi mtukufu tu, tunapaswa kwa siku zote tumwabudu Mwenyezi Mungu na tumtii, ila lakini mwezi kama huu tunazidisha sana ibada mchana usiku, tusilale kutafuta dini ya Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru sana, tumeupokea vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa bashasha zote na neema. Lakini jambo moja kubwa ambalo tunatakiwa tujitahidi Waislamu wenzetu ni jambo la kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidi sana kufanya ibada kwa sababu ni mwezi ambao unakuja kwa mwaka mara moja. Tukiuacha mara hii hatujui kama tutafika mara ijayo. Na la pili, kuhusiana na watu kipindi cha Ramadhani huwa wanapenda kuzidisha bei sana kwa sababu ya maslahi yao. Wanashindwa kujua kwamba huu mwezi sio kuzidisha bei na kuzidisha ibada. Kwa hiyo pia tunatakiwa tujitahidi sana bei ziwe bei za kawaida ili kila mtu apate riziki yake inshallah.
Ndugu zangu akina dada, wale wote ambao mnafahamu Unguja takwimu ya Waislamu ni kubwa zaidi kuliko Wakristo. Na sheria za Zanzibar haupaswi mtoto wa kike kuvaa nusu uchi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unakuja kwetu hapa Unguja na unataka kufata mila na desturi na silka ya Wazanzibari, achana na kuvaa nusu uchi. Zanzibar ni Zanzibar ambayo ina dini na ina hofu. Walio wengi Waislamu wana hofu ya Allah, na tupo katika ibada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yale mavazi yenu mnaovaa nusu uchi, ndugu zangu, akina dada zangu, jamani, jaribuni kuwa na hofu ya Allah.
Tunaomba wawe katika stara ya kujihifadhi mwili yao, hasa sisi wanawake, sababu wanawake ni hifadhi kubwa. Kwa hiyo tunaomba wajitahidi, aliyekuwa hawezi ajiwezeshe.
Huu mwezi tumefunga sana, lakini inavyoonyesha ni haramu, tunakula cha haramu kwa sababu uongo na kusengenya bado unaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo huu mwezi wa Ramadhani mimi nawasihi watu wasiseme uongo katika biashara. Utasikia utakwenda kununua, sema wallahi nimenunua shilingi ngapi, ili asiseme katika biashara. Kwa hivyo kuona pahali kama alikuwa na bidhaa imekaa siku nyingi ile bidhaa, basi ataipandisha bei mara tatu kuweka juu katika thamani. Lile ni kosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nasaha zangu kwa watoto vijana, tuwe na juhudi mzuri ya kuifunga Ramadhani, kwani Ramadhani ni ibada kubwa na malipo yake anayelipa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, hapana anayejua hata malaika. Kwa hiyo tujitahidi sana malipo haya tusije tukakosa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka na rehma. Hivyo tupasa Waislamu wote kote ulimwenguni kufanya mambo yenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama kutoa sadaka, kuwasaidia mayatima, kufuturisha, lakini pia kusoma Qur'ani ili tuweze kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kuna tofauti kubwa kati ya vifaa na vifaa bora. Sasa ili upate vifaa bora vya ujenzi, tembelea Faircell Hardware, Chake Chake njia ya Tibirinzi kisiwani Pemba, ukajipatie mabati aina zote ya kuwezekea, shower tubs bora na za kisasa, tiles imara na za kupendeza, water pumps bora na za kisasa, air condition madhubuti aina zote, pamoja na vifaa vingine mbalimbali na bidhaa bora kutoka Uturuki na China katika vifaa vya ujenzi. Kumbuka, Faircell Hardware ni wakala pekee mwenye kibali cha kuuza na kusambaza bidhaa za ujenzi kutoka kampuni ya Wido ya China. Na kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Faircell Hardware linatoa ofa maalum ya punguzo la bei kwa wateja wake wote. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0777660690. Chake Chake, njia ya Tibirinzi, kisiwani Pemba. Nyote mnakaribishwa. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.